Mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania yamepata umaarufu zaidi kwenye michezo baada ya kuandaa michuano ya CHAN 2024. Utafahamu kwamba mataifa 19 yalikutana kwenye mataifa haya Kenya, Uganda na Tanzania kuanzia Agasti 2 mpaka Agasti 30 ambapo mchezo wa fainali ulipigwa. Lakini bahati kwa Tanzania ni kwamba mchezo wa ufunguzi ulipigwa Benjamin Mkapa Agasti 2, wakati mchezo huo pia Tanzania ikiibuka kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Hivyo kwenye ushindi huo pia nyota wa Tanzania Abdul Suleiman Sopu yeye pia aliandika bao la kwanza la michuano ya CHAN 2024 kwenye ushindi huo wa mabao 2-0, wakati bao la pili likiwekwa kambani na Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, ni hatua kubwa sana kwa Tanzania kuwa waandaaji wa michuano ya CHAN, na hii inatengeneza picha nzuri kuelekea kwenye AFCON 2027. Tanzania imezungumzwa sana na kusifiwa kutokana na hili kubwa ambalo wamelifanya. Sasa tupo hapa kufanya mahojiano maalum na Gerson Msigwa ambaye yeye ni Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na pia ni msemaji mkuu wa serikali. Karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe na tunazungumza tukiwa kifua mbele kama Watanzania kufuatia kuandaa michuano ya CHAN na kuifanya kwa ufanisi. Sijui nyinyi huko serikalini mmeridhishwa kiasi gani na maandalizi na mpaka kukamilika kwa CHAN?
Tumeridhishwa sana, tumefurahi kwa sababu mambo yamekwenda tulivyotarajia, japo kulikuwa kuna mabadiliko hapa na pale.
Ndio.
Lakini haikuwa mbaya. Tulipanga tufanye mashindano kwa mafanikio, tumefanya kwa mafanikio. Mechi zilizofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa zimefanyika kwa mafanikio makubwa. Viwanja vyetu tulivyoviandaa kwa ajili ya mazoezi, hatujapata malalamiko yoyote ya timu ambazo zilikuwa zinatumia kwa maana ya Gymkhana, Law School na Major General Isamuhyo. Lakini pia hatujapata malalamiko kwenye hoteli tulikowaweka. Tumetoa huduma nzuri za matibabu, maanake ni lazima watu wajue kwamba kuandaa mashindano haya sio uwanja tu peke yake wa mashindano, ni uwanja wa mashindano na huduma zingine mbalimbali, huduma za matibabu, usafiri, malazi na nyingine nyingi. Lakini pia kazi kubwa imefanywa na vyombo vya habari, na mimi nataka kuchukua nafasi hii bila kuchelewa, kabla hata mjaniuliza, niwashukuru sana Azam Media, mmefanya kazi kubwa sana sana sana.
Asante sana.
Nimeona kwa namna ambavyo mliamua wakati wa CHAN Azam Media.
Kabisa hizo zimefika. Lakini kuna lile kundi D ambalo lilikuwa pale Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar pia na kwenye ilikuwaje? Kwa sababu ni Tanzania.
Kote mambo yamekwenda vizuri. Bahati nzuri kwenye maandalizi ya miundombinu au tuseme maandalizi ya mashindano, Tanzania bara na Zanzibar tumeshirikiana. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya hapa Zanzibar pia kimefanyika. Hata ile kamati ya uratibu, ile Local Organizing Committee ilikuwa moja, mwenyekiti Tenga, makamu mwenyekiti rais wa ZFF Zanzibar Dr. Suleiman, na huku tulikuwa naye Mzee Karia. Kwa hiyo tulikuwa tumekwenda kwa kushirikiana, tumesimamia viwanja vyetu, tumehakikisha timu zinapata huduma vizuri, tumesimamia mashabiki na wenyewe napenda kuwashukuru sana, japo tulipata changamoto kwenye mechi zile ambazo Taifa Stars ilikuwa haichezi. Sawa, la kwanza la kufanyia kazi kusema kweli, kwa sababu haya ni mashindano, tunatafuta ushindi. La kwanza la kufanyia kazi zaidi ambalo pia ningependa nianze kwa pongezi. Pongezi sana kwa Taifa Stars. Wamefanya kazi kubwa, wameandika historia ambayo haijawahi kutokea. Kufika robo finali na kushinda mechi zote na kudraw moja katika hatua ya hizi timu zote zilizokuja zitakuja na wachezaji wale ambao wamecheza kwenye ligi kubwa au wako wanacheza ligi kubwa huko sijui Ujerumani, Uingereza, sijui wapi, nchi mbalimbali duniani. Kwa tunakwenda kujipanga hivyo. Of course na sisi tunao wachezaji ambao wanacheza nje, kina Samatta, Msuva, kina Mombwa, Kevin John na wengine wengi ambao kina nani huyu ambaye yuko huko Mashariki ya Kati,
Nova Dismas.
Novatus, ambao wote watakuja kuongeza nguvu kwenye timu yetu ya taifa. Lakini jambo jingine kubwa tumejifunza kwenye eneo la mashabiki, na hili eneo naomba niongee kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tumefanya vizuri sana mechi ya ufunguzi na ya mwisho. Lakini zile mechi za katikati kidogo upatikanaji wa mashabiki uwanjani haukuwa mzuri. Tumejifunza, na bahati nzuri tulianza kutekeleza mkakati wetu kwenye mechi ya mwisho. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye AFCON mwendo utakuwa ni huo. Tuhakikishe tuko full house muda wote. Ni jambo muhimu sana kwa sababu kuto kuwepo uwanjani inapunguza Uwezekano wa nchi yetu kupewa nafasi kubwa kwenye AFCON. Vigezo tumejifunza hilo pia, lakini pia tumejifunza jingine kubwa zaidi ni namna gani tunatumia fursa zinazotokana na AFCON. Na hili naomba nizungumze kwa unyenyekevu mkubwa kwa wale nitakaowagusa liwaguse ili tujiandae kwa ajili ya AFCON. Hatukutumia vizuri fursa.
Na ni mahojiano maalum ikiwa ni kumalizika kwa michuano ya CHAN na maandalizi kuelekea AFCON 2027. Ni kwa namna gani kama taifa tumejipanga na kupata somo kupitia maandalizi ya michuano haya ya CHAN. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Na umezungumza hapo kuhusiana na fursa ambazo kwa kiasi kikubwa inaonekana bado hatujazitumia. Unadhani ni maandalizi ya mapema yalihitajika ama ni jambo gani ambalo lingeweza kutufanya tutumie zaidi fursa ya michuano hii?
Maandalizi yamefanyika sana. Tumeanza kuimba masuala ya AFCON tangu mwaka 2023 tulipoambiwa mtakuwa wenyeji. Nyie Tanzania, Kenya na Uganda. Tumefanya sana, tumezungumza, tumeunda kamati. Kwenye ile kamati ile LOC ambayo mwenyekiti wake ni mzee Leod Gachila Tenga. Chini yake kuna kamati ndogo ndogo, kamati zinazohusiana na mambo ya kutangaza masoko, kamati sijui za habari, miundombinu na nini. Na kamati zetu zimefanya kazi kubwa sana. Sasa inawezekana pengine watu walikuwa hawaamini kwamba hii ni fursa. Sasa wameona kwenye CHAN, manake CHAN na CAF wamefanya hivi makusudi, wanakuleteni CHAN ili muanze kupata picha kwenye AFCON mnatakiwa mfanye nini. Kwa nadhani sasa wameona tunapokwenda kwenye AFCON watu wajipange zaidi, wajiandae zaidi. Wengi taarifa wanayo. Sasa labda pengine walikuwa wanataka waone kwanza ndio baadaye waje kwenye kutekeleza. Lakini jambo moja kubwa ambalo ningependa wadau wote tujue, sisi kama nchi kuwa wenyeji wa CHAN tunatumia gharama kubwa. Miundombinu peke yake kwa ajili ya maandalizi ya CHAN na AFCON, pamoja na kwamba miundombinu tutabakiwa nayo, lakini inakwenda kutugharimu zaidi ya shilingi trilioni 1. Tunakwenda kujenga Arusha uwanja zaidi ya bilioni 300. Tunakwenda kujenga uwanja Dodoma zaidi ya shilingi bilioni 300. Tunajenga na kwenyewe viwanja vya mazoezi na vyenyewe vitatugharimu fedha nyingi, sio chini ya bilioni 50 kila kituo.
Na hiyo ni kuelekea AFCON
Na hiyo ni kwa ajili ya CHAN. Manake Arusha na Dodoma sasa ni kwenda kwenye AFCON. Zinakwenda, kwa tunakwenda kutumia fedha nyingi sana. Tunalipa ada CAF kwenye hii CHAN peke yake, ada yake ni dola milioni 12.9, karibu dola milioni 13, zaidi ya shilingi bilioni 35 ni ada hiyo unawapatia CAF. Tunakwenda kwenye AFCON tutalipa ada dola milioni 32
kama mwandaaji.
kama mwandaaji. Hiyo ni ada. Tena hii sisi tuna bahati tunagawana watu watatu, lakini ingekuwa unaandaa nchi wewe peke yako maana yake kwenye CHAN peke yako tunalipa. Sasa tunapolipa hizi fedha tunataka tupate mapato, tupate faida zake. Watu kwenye fursa za utalii, watu wakamate utalii. Biashara, watu tuone mikataba ya kibiashara inafanyika. Na tunapokwenda kwenye AFCON, moja kati ya masomo tumejiandaa, tutakuja kuandaa mkutano mkubwa unaitwa Business Forum. Wafanyabiashara wetu wakutane na wafanyabiashara wa nchi mbalimbali, tuone mikataba pale, watu wanasign mikataba. Tuje tuone uwekezaji unakuja kwenye madini, kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye kila mahali, hata kwenye vyombo vya habari. Tuone uwekezaji mkubwa unakuja kwenye utangazaji wa habari za michezo. Ni eneo ambalo hapa Tanzania pengine ni Azam peke yake ndio mmefanya uwekezaji mkubwa. Lakini tunahitaji watu wengi wawekeze. Sasa tunataka vitu vya namna hii. Sasa mimi nadhani niongee kwa Kikinga, this is a wake up call. Kwamba sasa tumefanya CHAN, wote mmeona. Ukiangalia hoteli zetu wakati wa CHAN zote zilikuwa zimejaa. Wale wote ni wageni. Na watu wanaosimamia michezo duniani ni matajiri. These guys got money. Wana pesa.
Sasa tulifunge hili la CHAN kwa kufahamu Tanzania imepata faida, alafu tuanze kuzungumza la AFCON sasa kweli.
Tumepata faida. Tumepata faida kubwa sana. Kwenye kipindi chote cha mwezi mzima, Tanzania ilikuwa kwenye headlines za dunia za kutangazwa kwamba sisi ni wenyeji wa CHAN. Na maandalizi makubwa ambayo tumefanya, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tulipomwambia mahitaji yetu alituwezesha. Tumefanya maandalizi makubwa. Wageni wameondoka hapa na picha nzuri sana ya Tanzania. Tulikuwa na uwanja bora wa mashindano kuliko viwanja vyote. Tulikuwa na uratibu bora kuliko uratibu mwingine wowote. Wageni waliokuja hapo wamefurahi. Nataka niwaambie Watanzania, vitu vingine tulivipata sisi kama surprise.
Tumekuja kushangaa wageni wengi walikuwa wanakaa Tanzania. Sasa vingine siwezi kusema hapa, lakini walikaa Tanzania, wamefurahi, wamekaa Tanzania, wameacha pesa kwenye hoteli zetu, wametoka na picha nzuri ya Tanzania. Sisi tunaamini baada ya hapa kuna manufaa makubwa, na niseme hata kwenye hili la viwanja nililozungumza, maana watu wasije wakaanza mapesa yote yameenda kwenye nani. Viwanja vinabaki, haviondoki na CHAN, haviondoki na AFCON. Sasa tunakwenda kwenye utalii wa michezo. Tanzania sasa itakuwa mwenyeji wa mashindano yote kwa sababu miundombinu tunayo. Tumeshakarabati Benjamin Mkapa, tumejenga viwanja vya mazoezi, tutaongeza vingine vitatu vitakavyokuwa na uwezo wa sio chini ya watazamaji 2000. Maana yake mtu anaweza akaja na mashindano yoyote Dar es Salaam, akawa na Uhuru, akawa na Benjamin Mkapa. Kwa upande wa soka tuko vizuri
Katibu, kwa upande sasa wa ukarabati wa viwanja ambao umefanyika na michuano imekamilika, na hakikisha vipi ubora wa viwanja unasalia kuwa wa viwango vizuri kwa wakati mzuri, ili hata maboresho ambayo yatahitajika baadaye gharama zisiwe juu sawia na au zikaribie nusu ya zile ambazo zilitumika katika ujenzi?
vinavyotakiwa. Sawa, Hilda, swali zuri sana. Utunzaji wa viwanja ni jambo kubwa sana. Na serikalini sasa hivi viwanja tulivyo navyo tunavitunza sisi wizara moja kwa moja kwa kutumia fedha za uendeshaji wa wizara, ambazo kusema ukweli kama unataka viwango vyenye ubora vya viwanja huwezi kufanya hivyo. Serikali imefanya uamuzi na tupo katika hatua za mwisho za kuunda taasisi ama wakala wa serikali itakayosimamia viwanja, inaitwa Sports Infrastructure Management Agency. Tunasubiri muda wote Mheshimiwa Rais atatoa tamko la kuitangaza ianze kazi, kwa sababu mchakato wote tumekamilisha. Hii taasisi sasa ndio itabeba majukumu yote ya kujenga, kuendeleza, kuvitunza na kuvitangaza viwanja vyetu vyote. Sasa hivi tuna Uhuru, tuna Benjamin Mkapa, tuna hivi viwanja vya mazoezi tunaanza kuvijenga, tunajenga Arusha, mkandarasi ameanza Dodoma, ujenzi tayari. Tunakwenda kwenye mpango wetu unaokuja kwenye dira, tunakwenda kujenga viwanja kwenye mikoa yote, vituo vya michezo. Hivi vituo vya michezo itakuwa ni miundombinu ya serikali. Kwa hiyo hii taasisi hii SIMA inaitwa kwa kifupi SIMA, Sports Infrastructure Management Agency, ndio itakayofanya kazi ya kuvitazama. Pale patakuwa na mainjinia wa maji, wa umeme, wa majengo, wa kila kitu ambao watakuwa wanaviangalia hivi viwanja. Tutaondoka na Msigwa, mwandishi wa habari, ndio anasimamia masuala ya kiinjinia. Kwa hiyo watafanya wenyewe wataalamu. Tukifika hapo Hilda, tutakuwa tuko salama na miundombinu yetu itakuwa vizuri.
Nilipata nafasi ya kushiriki kwenye michezo yote kuangalia. Moja kati ya mchezo nilikaa pale jukwani na baadhi ya viongozi wa serikali wa ngazi fulani. Sasa na wengine ni wageni, wakawa wanasifu sana ule uwanja Benjamin Mkapa. Kwamba uwanja ni mzuri, una muonekano mzuri, unavutia, na wakasifu hata utaratibu wa kuingia uwanjani. Sasa
Wakawa wanasema mambo, wana vigezo vyao vingi vingi ambavyo tulikuwa tunakwenda hivyo hivyo, lakini kusema kweli tutauzingatia. Uwanja wetu ni uwanja mzuri, umetengenezwa vizuri, utaratibu ule tutauzingatia. Wengi wamehoji kuhusu kwa nini baadhi ya viti ni vya zamani. Mkandarasi katika usafirishaji wa viti alipata changamoto ya kuviwaisha viti 20,000. 10,000 hivi vinavyoongea tayari vimeshaanza kufungwa pale uwanjani. Watakaokuja kwenye Simba Day na Yanga Day, siku ya wananchi, wataviona. Hivyo viti vyote tutavikamilisha, sio muda mrefu kuvifunga. Lakini pia tutatumia uzoefu huu pia kwenye ligi kama ulivyosema. Yanga wameshatangazwa, ukiangalia kwenye ratiba ya TFF wametangazwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa.
kwenye ratiba.
Simba walitangazwa kutumia KMC. Lakini wametuletea barua wamesema na wao wanataka kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumewaruhusu na wao watatumia, lakini ningependa hili jambo na mashabiki walijue. Uwanja wetu kama ambavyo tuliahidi kabla kwamba ile pitch, sehemu ya kuchezea, ule udongo umegandamana sana. Hapa katikati tumechukua hatua za dharura, Hilda umeuliza, ili tusije kufanya kwa gharama kubwa na zimetugharimu sana, kwa sababu ulianza kutuhamisha maji kidogo, ulianza kutuhamisha maji. Sasa kwenye mpango wetu tumepanga baada ya hii CHAN kumalizika, mara moja tunaanza maandalizi ya kuondoa lile tabaka la juu la uwanja, inaitwa sub course, ile unasema sub base ya uwanja ile ya juu ile, ndio matatizo ya kutokuwa engineer. Ile sub base ya juu tunaiondoa, tunaweka nyingine. Sasa tutakapofika hapo tutasitisha matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaomba mashabiki na viongozi wa timu zote walioomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, Muda wowote, na tumewaambia muda wowote. Sio tukifika tuna mechi muhimu siku fulani, kwa sababu tusingependa tufanye hii kazi kwa dharura. Ukifanya kwa dharura inakugharimu fedha nyingi. Mimi ndio nimejua nilivyokuja kwenye hii wizara kwamba nyasi kumbe utunzaji wa nyasi ni mgumu kuliko mahindi. Yaani nyasi zinataka mbolea, zinataka vitamin, zinataka sijui dawa za wadudu, zinataka sijui nini. Yaani inatunzwa ile kama vile mtoto mchanga. Sasa hizi gharama zinakuwa kubwa endapo utazifanya kwa dharura. Lakini tukizifanya polepole zinachukua muda mfupi. Na niwaombe, kwa hiyo tutakapokuwa tumetangaza kwamba tunafunga uwanja kwa ajili ya kuondoa tabaka la juu la uwanja wa Benjamin Mkapa ili tuweke jingine, wakubali. Lakini bahati nzuri pia tunakimbizana na mkandarasi wa uwanja wa Uhuru. Uwanja wa Uhuru na wenyewe tunauweka pitch nyingine. Ile itakuwa ni artificial turf, nyasi bandia. Kwa hiyo kama itakuwa tayari tutakwenda huko ili wasikose uwanja Dar es Salaam, watumie Uhuru na KMC, atakayeona inampendeza basi itakuwa sawa sawa.
Naam, tunashukuru. Tarajia hapa kuendelea kuzungumza na tutakaporejea bila shaka tutagusia AFCON kwa kifupi, maandalizi yakoje kuelekea huko. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea. Karibu tuendelee kumalizika kwa michuano ya CHAN na maandalizi kuelekea AFCON 2027. Nini ambacho kinafanyika? Tuko na mahojiano maalum hapa na Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Na AFCON sasa nini kinafuata 2027?
Kuelekea 2027 sasa hivi tunataka tujielekeze sana kuandaa timu. Hivi ninavyozungumza timu yetu inakwenda Congo Brazzaville kwa ajili ya mchezo wa kwanza ambao tuna michezo miwili. Mchezo wa kwanza wa kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia, tutafuata na mchezo dhidi ya Niger. Mwalimu ameshaita kikosi, kinaingia kambini kesho tarehe 2. Tunafanya mambo mawili. Kwanza tunahitaji kushinda kwenye hizi mechi, lakini moja kati ya kazi kubwa ambazo tunakwenda kuzifanya kwa kushirikiana na wenzetu shirikisho la kandanda Tanzania TFF ni kuimarisha benchi la ufundi na kuimarisha kikosi kwa ajili ya AFCON. Tunatambua kama nilivyosema mwanzoni kwamba tunakwenda kukutana na wachezaji wakubwa kidogo na wachezaji wetu, timu yetu haina wachezaji wengi kwenye ligi kubwa duniani. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kimkakati. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa tunayokwenda nayo, lakini pia tunakwenda sasa kuongeza nguvu kwenye maandalizi ya uwanja wetu wa Arusha na ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Tunakwenda kuanza ujenzi wa viwanja vya mazoezi vitatu, Gymkhana, Farasi na Leaders Club kwa ajili ya AFCON, kwa sababu wakati huo sasa hatutatumia viwanja ambavyo tumevitumia sasa, ukiondoa Major General Isamuhyo na
Gymkhana.
Gymkhana tunajenga namba 2, ile Gymkhana namba 1 na yenyewe tutaitunza, lakini pia tutafanya pia maboresho mengine zaidi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa natambua kwamba mashabiki, watu wengi waliposikia tunajenga, tunakarabati uwanja kwa bilioni 31 waliona ni fedha nyingi sana. Yaani hii miundombinu ni gharama sana. Na viwanja bahati mbaya kila kinapotumika mara moja huko nyuma kunatokea uharibifu mkubwa sana. Kwa kuna kazi zinazokuja kufanyika baada ya mashindano kuwa yamefanyika kama hivi ambazo tutakwenda kuzifanya kuboresha uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunayo mapendekezo sisi kama wizara kwa serikali tuongeze fedha zaidi, tuufanye uwanja wa Benjamin Mkapa wa kisasa zaidi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo CAF viliwafanya wapunguze idadi ya watu wanaoingia Benjamin Mkapa ikilinganishwa na uwezo wake wa watu 60,000 wakaturuhusu 41,600, ni baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji kuvifanyia kazi. Kuna vitu wametuambia hiki hakipo, hiki hakipo, hiki hakipo. Kwa hiyo tutakuja kuambia serikalini tunaomba hivi vitu tuvifanye, kwa sababu huu uwanja wa Benjamin Mkapa ndio utabaki kuwa uwanja wetu mkubwa namba 1. Arusha itakuwa ni watu 30, 32,000 na Dodoma hivyo hivyo, lakini Benjamin Mkapa ndio uwanja utakuwa mkubwa kuliko vyote. Kwa hiyo ni uwanja ambao lazima kwa namna yoyote tuhakikishe huko kwenye viwango vya ubora. Wenzetu Rwanda wamefanya Amahoro, wamefanya ukarabati mkubwa sana wa mabilioni ya fedha. Yaani sisi bilioni 31, wenzetu wametumia zaidi ya mara 5 ya hizo. Wamefanya ukarabati mkubwa. Jana ni juzi nilikuwa Nambole. Uganda wamefanya ukarabati mkubwa, Nambole imebadilika kabisa. Watu 20,000 na ngapi tu, 48,000. Uwanja umekuwa bora sana, na bado wanasema wanataka kuvunja sehemu kubwa ya uwanja, wafanye ukarabati karibu wa 60% ya uwanja, wajenge upya, waimarishe uwe bora zaidi. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuboresha uwanja wetu wa Benjamin.
Kwenye viwanja ambavyo tunavijenga Arusha na Dodoma vimefikia hatua gani mpaka sasa?
Uwanja wa Arusha uko zaidi ya 60%. Sina takwimu za leo, lakini uko zaidi ya 60%, mpaka juzi ilikuwa asilimia kama 62.5 hivi. Kwa nadhani tuko zaidi ya hapo. Uwanja wa Dodoma Mkandarasi yuko site. Mkandarasi yuko site, yuko kwenye hatua zile za mwanzo za kusogeza vifaa, nadhani na kazi za mwanzo za kuanza kusafisha eneo zimeshaanza. Mkataba wetu wa Dodoma ni wa miezi 18. Na mkandarasi ametuhakikishia kwamba yeye ana teknolojia ya kukamilisha uwanja kwa miezi 18. Arusha ilikuwa ni miezi 22. Yeye anasema atafanya kwa miezi 18. Tutaangalia ni kampuni ya Limonta kutoka Italia. Ni wazoefu sana kwenye masuala ya viwanja.
Kwa hiyo kabla ya 2027 tayari vitakuwa vimekamilika na vitatumika.
Matarajio yetu ni kwamba akiwe tayari. Siwezi kusema sana kwa uwanja wa Dodoma, lakini matarajio yetu uwe tayari, kwa sababu hata huu Arusha matarajio yetu ni kwamba ukamilike mwakani kulingana na mkataba. Ni mwakani mwezi wa 4, kati ya mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 huo umekamilika. Kwa sasa kutoka pale mwezi wa 6 mpaka kufika mwezi wa 12, kwa sababu tunatarajia pengine AFCON inaweza ikawa kwenye somewhere mwezi Novemba au Disemba. Kwa kama mpaka kufika hadi huko inawezekana Dodoma na wenyewe ukawa tayari.
Tulikuwa tunazungumza na Hilda hapa kabla hujafika kuelekea AFCON, tukawataja baadhi ya nyota kwamba Sadio Mane wa Senegal ambaye anacheza na Ronaldo atakuwepo, Mohamed Salah timu yake ya Liverpool jana amemfunga Arsenal atakuwepo, Andre Onana wa Manchester United atakuwepo, kwamba ni nyota wanaotoka kwenye ligi kubwa mbalimbali duniani watakuwepo Tanzania kwenye AFCON 2027. Mmejipangaje kwa maana ya miundombinu ya namna yote mpaka kwenye hoteli huko na kadhalika?
Bahati nzuri tunao watu wengi ambao wamewekeza vizuri kwenye hoteli na tumejipanga vizuri kwenye zile kamati za AFCON. Moja kati ya kamati tulizonazo ni inayohusiana na masuala ya huduma kwa wageni, usafirishaji, mapokezi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tumejipanga, tumeshirikisha wenzetu wa usafiri wa ndege. Inawezekana kuna timu hapa zikawa zinakaa Serengeti, wanakuja kucheza Dar es Salaam. Kuna uwekezaji mkubwa unafanyika kwenye hifadhi zetu. Kama mmeona juzi katibu mkuu ndugu yangu Hassan Abasi wa Wizara ya Maliasili na Utalii ametangaza ujio wa hoteli kubwa, sitaki kutaja jina kwa sababu ni mambo ya biashara. Hoteli kubwa inajengwa kule Serengeti. Hoteli kubwa kabisa. Lakini pia hapa Dar es Salaam kuna hoteli kama 3-4 kubwa. Hizi tena moja wanatuambia bwana, hii tunataka iwe 7 star. Itakuwa kubwa sana. Kuna hoteli zinajengwa Arusha, Dodoma pale kuna hoteli, kuna wawekezaji watano wanajenga hoteli. Kwa hiyo hakuna shida. Mimi kwa upande wa malazi kwa timu hakuna tatizo. Sisi tuna jambo moja tu kubwa, timu. Hao unaowataja hao hatutaki watunyanyase pale Benjamin Mkapa.
Lakini wamekutana nao sana. Timu ya taifa ya Tanzania wameshakutana na kina Ashraf Hakimi ambaye pia ni bingwa wa UEFA.
Ndio.
Kwa hiyo ni michuano ambayo itakuwa na mvuto mkubwa sana.
Ndio.
Upande wa timu mna mpango gani sasa? Kwa sababu kwenye timu hapo umepataja mara kadhaa na tunafahamu wapo nyota ambao hivi sasa tukiangalia kwenye profile zao kidogo umri wao umeanza kusogea sogea hivi. Mna mpango upi pengine hasa kwa upande wa vijana kuhakikisha 2027 wanaisaidia nchi?
Tumezungumza na mwalimu na kama umemsikia jana wakati anataja kikosi kinachokwenda Congo Brazzaville, amezungumza juu ya malengo makubwa tulionayo kama nchi kwa ajili ya timu ya taifa. Kwanza kutumia wachezaji wazoefu, lakini pia tuna kundi la vijana wale under 20 ambao tunaanza kuwapa nafasi kwenye timu ya taifa. Lakini pia tunayo mazungumzo na wenzetu wa TFF tuone namna gani tunaweza kuangalia kwenye kanuni zetu za ligi tuende kimkakati, kwa sababu unachokisema ni kitu muhimu sana. Hatuwezi kwenda na watu ambao ni less experienced. Tutapata aibu kubwa sana ikiwa hivyo. Lakini kama nilivyosema, bado tuna imani kubwa na wachezaji wetu. Au kina Hakimi walikuja hapa, matokeo hayakuwa ya kutisha, ilikuwa kawaida, tutoka nao 2-1, sio? Tulipata goli moja. Sasa kama mtu umetoka naye 2-1, maana yake yuko ndani ya uwezo wako. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, tembeeni kifua mbele. Taifa Stars timu nzuri sana.
Kabisa.
Ni vile tu matokeo yalikuwa ya kikatili siku ile, siku ya Morocco. Lakini kwa kweli tulikuwa tunaweza kufanya chochote kwenye CHAN.
Na ilionyesha pia uzuri huo kwa sababu imeruhusu mabao mawili tu kwenye michuano ya CHAN.
Ndio.
Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Sasa kwenye upande wa AFCON tafsiri yake tupo kamili gado kwenye maandalizi na kila kitu.
Tuko vizuri.
Si ndio? Sasa tulizungumza na hili, nchi ipo kwenye kampeni za uchaguzi, hivyo ni wakati wa uchaguzi Oktoba 29 wa Tanzania watafanya maamuzi ya kuwachagua wale ambao inawahitaji kwenye udiwani, ubunge pamoja na rais. Huko serikalini mna wito gani kwa Watanzania ama kipi ambacho mnafikiri Watanzania wanapaswa kukibeba hivi sasa?
Asante Richard. Tupo kwenye uchaguzi, kampeni zimeanza, wagombea wanapita kwenye maeneo mbalimbali. Serikalini utaratibu wetu ni kwamba hili ni moja kati ya matukio yetu ya ndani ya mwaka huu. Tunaomba watu washiriki kwa uhuru wao, waende wakasikilize sera za wagombea, wafanye uamuzi tarehe 29.
Lakini mimi nikiwa msemaji mkuu wa serikali na msimamizi wa vyombo vya habari, kwa upande wa vyombo vya habari naomba tuendelee kutekeleza kazi zetu kama ambavyo tumejipangia. Sisi kupitia idara ya habari maelezo tumefanya maandalizi makubwa. Kwanza tumeandaa mwongozo wa vyombo vya habari, mwongozo kwa waandishi wa habari, na bodi ya ithibati inaendelea kufanya kazi yake. Najua limekuwa gumzo kwenye maeneo mengi, lakini lengo ni kwamba tungependa vyombo vya habari vifanye kazi hii kwa weledi, watoe nafasi kwa wagombea wote bila upendeleo. Tusiwe na habari zinazoleta chuki, zinazochochea hasira, zinazochochea vurugu. Nchi yetu ni ya amani. Kwa hiyo tungependa vyombo vya habari pia ushiriki wake uwe namna hiyo. Tumeunda kamati maalum ambayo inatushirikisha serikali kwa maana ya idara ya habari maelezo, jeshi la polisi, TCRA, jukwaa la wahariri na wadau mbili, vyombo vya habari na wadau wengine mbalimbali. Watakuwa wanakutana kila wiki kwa ajili ya kufanya tathmini na kutoa miongozo mbalimbali. Wanakutana na wahariri na kuwaeleza hapa tumefanya hivi, tumefanya hivi. Lengo ni kwamba sisi vyombo vya habari tushiriki kwenye uchaguzi huu kiweledi na tuwe daraja la Watanzania kupata habari sahihi kuhusiana na masuala ya uchaguzi, wakafanye uamuzi ulio sahihi. Lakini kwa Watanzania niwatakie kila la heri. Siku zote nimesema sisi nchini kwetu wakati wa uchaguzi sio wakati wa makasiriko, ni wakati wa furaha, ni wakati ambapo mnakwenda kuangalia mmetoka wapi na mnataka nini, muamue mnakwendaje. Baada ya hapo waendelee kufuatia mikutano ya kampeni, wawasikilize wagombea, tumalize salama.
Na umegusia hapo bodi ya ithibati, ukasema ni jambo ambalo limekuwa gumzo, na hakika unaweza kusema hivyo. Wapo wale waandishi ambao ni wakongwe lakini hawakubahatika kupita darasani, hawana ithibati.
Ndio.
Sasa wale msemaji wa serikali mna mpango gani nao? Kwa sababu mtu ana zaidi ya miaka 20 kwenye tasnia, analazimika kukaa pembeni kwa sababu hana ithibati.
Kwa sasa hivi kwa mujibu wa sheria kama huna ithibati umekosa sifa. Lakini tumeipata hiyo concern, serikali ni sikivu, tunaendelea kuitafakari tuone, kwa sababu pia suala la kusimamia ithibati kwa waandishi wa habari yamekuwa ni madai ya waandishi wa habari wenyewe. Richard, wewe unafahamu wewe una ithibati, Hilda najua una ithibati. Nchi yetu ina zaidi ya waandishi wa habari 2000 hawana kazi. Na hawa wanailalamikia serikali. Tumesomea uandishi wa habari, hatufanyi kazi ya uandishi wa habari, wanafanya kazi ya uandishi wa habari watu ambao hawakusomea. Kwa hiyo ni lazima wavae viatu vyetu serikali, kwamba na sisi pia tuko kwenye pressure kubwa. Na mimi napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza wadau wote. Kwa kweli zoezi hili limepokelewa kwa mikono miwili, na wale ambao wamekosa sifa wameelewa, kwa sababu wanajua kwamba walikuwa wanafanya kazi bila kuwa na sifa. Tumeshasajili mpaka sasa waandishi wa habari 3500. Tumeshawapatia press card zile za kidijitali waandishi wa habari 2800, waandishi wa habari 93 wamekosa sifa, na tumewakumbusha wale ambao hawana sifa waende wakasome. Tumefanya maandalizi kwenye vyuo vyote, na tena mtu asisingizie mimi nina familia au sijui. Tumezungumza mpaka na vyuo ambavyo unaweza ukasoma ukiwa nyumbani kwako, unaendelea na familia yako, wala humwachi mkeo nyumbani peke yake, utaendelea kuwa naye huku unasoma upate taaluma. Muhimu ni kwamba uandishi wa habari ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine. Yaani leo huwezi ukatoka mtu ukaenda hospitali lete tumbo ukaanza kuchana, lazima usomee, si ndio hivyo? Uelekezwe unatakiwa ufanyeje, ufanyeje. Na uandishi wa habari hali kadhalika. Na inawezekana kwa sababu nchi yetu ina amani sana, ndio maana watu hawaoni madhara, lakini uandishi wa habari sehemu nyingine umesababisha madhara makubwa sana ukifanywa na watu ambao hawakusomea, hawakuandaliwa kufanya kazi za habari. Na ndio maana tunasisitiza watu waende, tutawapa ushirikiano, tunao utaratibu wale ambao watakuwa wako vioni, tunaendelea kujadiliana tuone tutafanyeje, lakini wale ambao wako kwenye mafunzo internship, tuna utaratibu wa kuwapokea, watafanya kazi, lakini muhimu watu waende wakasome. Wengi ni jamaa zangu na hao watu wazima tutajadili, lakini sasa hivi sheria ni kwamba ni vizuri mtu uwe na ithibati.
Kwa hiyo nao mtaangalia namna ya kuangalia ili.
Lakini hatujafanya uamuzi.
Asante sana, shukran sana, tunakushukuru sana kwa kutenga muda kuzungumza nasi na
Asante sana.
Asante sana.
karibu tena wakati mwingine.
Asante, nashukuru sana.
Ni mahojiano maalum na Gerson Msigwa ambaye ni Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Tunakamilisha hivyo.